Gentlemen, here I present to you Fresh Style kutoka Triple Update. Jina langu mimi ni Kida and as always mimi ndo naye kuletea zile story ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii na sehemu zote ndani na nje ya Afrika. Okay, na siku hii hapa ya leo kitu cha kwanza ninachoanza nacho ni kuhusiana na siku ya madada duniani. I mean, nikisema siku ya madada duniani inamaanisha Happy International Sisters Day. Kwa kama wewe una dada yako popote pale alipo, basi mtakie heri ya siku ya madada duniani. Our first story ni kuhusiana na siku ya madada duniani kama nilivyowatakia hapo mwanzo, ni kuhusiana na familia ya The Kardashians, namaanisha mmoja kati ya wanafamilia wa The Kardashians, namaanisha Kim Kardashian, amepost katika ukurasa wake wa Instagram na kuwatakia heri ya siku ya madada duniani ndugu zake wote waliokuwa nao, nikimaanisha Khloe Kardashian, Kourtney Kardashian, pale kuna Kylie Kardashian pamoja na Kendall Kardashian pamoja na yeye mwenyewe Kim Kardashian. Kwa hiyo ni story yangu ya kwanza kabisa iliyonifungulia leo kwenye fresh style ya Triple Updates. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie siku hii hapa leo, endelea kwa check Sell and Buy ili wao wakusimamie vikali kabisa katika kuuza na kununua bidhaa ambazo ziko used. Alafu kila kitu kinakuwa kimekaa sawa pale unapoweza kununua simu yoyote, kamera, vitu vya nyumbani, nguo na kila kitu ambacho wewe unahisi unaweza kukipata kupitia hapa Sell and Buy. Endelea kuachia kupitia website na namba ambazo zinapita hapo chini ya screen yako. Story nyingine ambayo ninao siku hii hapa leo ni kuhusiana na Tanzania House of Talent, na maanisha THT, ambayo ilikuwa chini ya Ruge Mutahaba ambaye tunajua kwa sasa ni marehemu. Kwa zimekuwa story nyingi zikitrend katika maeneo mbalimbali kwamba THT imekufa, hamna tena kuibua vipaji, hamna wasanii wapya kutoka THT na vitu kama hivyo. Stories zilikuwa nyingi sana, lakini mmoja kati ya wakongwe kutoka THT, inamaanisha msanii ambaye alitoka kupitia mikono hiyo, amesema katika moja ya interview ambazo alifanyiwa na chombo cha habari hapa jijini Dar es Salaam kwamba THT bado ipo na kusema cha kweli tu wamejipanga vizuri na ujio wa THT mpya utakuwa mkubwa na hakuna mtu ataamini kama THT inaenda kuendelea, na kwamba mipango yao ni kwa ajili ya kuendelea kumfurahisha ambaye alikuwa bosi wao ambaye kwa sasa sisi tunaita ni marehemu. Story nyingine ambayo nakuletea siku hii hapa leo ni kuhusiana na msanii kutoka pande za Nigeria, anamaanisha Tekno Miles, ambaye yeye ni producer na pia ni msanii wa nyimbo kutoka Nigeria, ambaye hivi majuzi zilitrend video nyingi katika mitandao ya kijamii zikimuonesha kwamba yuko katika some sort of gari ambapo wapo wadada ambao kidogo wamevaa vitu ambavyo kijamii sio stahili sana, wakiwa wanacheza muziki na kuonyesha kuwa wanafanya starehe ambazo zinaonekana zilipita kiasi. Kwa hiyo wananchi na serikali pia ilikuja juu kuhusiana na swala hilo, lakini msanii Tekno alionekana katika video hiyo. Kwa hiyo shutuma zote zilikuwa zimeelekea kwa upande wake. Mapema jana katika ukurasa wake wa Instagram aliamua kupost barua ambayo ilikuwa ni kama ya kuomba radhi na kueleza kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni kwamba alieleza siku ambayo video hizo zilivuja ni siku ambayo yeye alikuwa na shoot video mpya ya nyimbo ambayo anategemea kuitoa hivi karibuni, na kwamba kilichotokea ni magari yalikuwa mengi, lakini baadhi ya magari yaliharibika. Kwa hiyo video vixen na watu wengine ilibidi wahamie kwenye magari ambayo mojawapo alikuwepo yeye, na katika zile shamra za kurekodi bila ile audio ndo video ambazo zilionekana, lakini video ambazo zimeendelea kusema kwamba ni mbaya na vitu kama hivyo ni video ambazo zilikuwa supposed kuonekana katika nyimbo yake mpya ambayo anategemea kuitoa hivi karibuni. Kwa hiyo ameomba radhi mashabiki zake na watu wote ambao wanaona kwa namna moja ama nyingine alifanya makosa kuziacha video hizo zisambae. Tangu iachiwe movie ya The Lion King ambayo tunajua ilizua mambo mengi sana barani Afrika, especially kwa nchi mbili Tanzania na Kenya, kuhusiana na kutumika kwa mali asili za nchi hizo mbili, lakini hatukuwa identified katika washiriki au watu ambao tumetoa mchango fulani katika movie ya The Lion King ambayo Beyonce ameact kama mmoja wa watu walioingiza sauti katika movie hiyo. Movie hiyo mpaka sasa imefanya mauzo makubwa kuliko movie nyingine zote ambazo zimetoka mwaka huu, nikimaanisha kwamba ina takriban miezi miwili tangu itoke, lakini imeshafanya mauzo ya zaidi ya dola bilioni 1.
Ambazo kitizini pesa ndefu sana, na niendelee kukwambia tu kwamba movie hii inaendelea kufanya mauzo makubwa na inaingia katika rekodi ambazo zimevunjwa. Kwani kuvunja rekodi ni kuvuka mipaka ya kitu ambacho tulikuwa tunategemea. Mwanamitindo na mwigizaji wa kimataifa Lupita Nyong'o naye alipost picha ya event ambayo imeandaliwa lakini ikapewa jina la Serengeti, lakini hakumention wala kutoa identification ya nchi ambayo mbuga ya Serengeti inapatikana. Kwa watu wengi wamekuja juu, especially wa Afrika kutoka nchi ya Kenya na Tanzania, wakimueleza kwamba hii mbuga iko Tanzania na inabidi wanapokuwa wanafanya jambo kama hilo ambalo linakuwa linagusa mali asili au vivutio vya nchi fulani wao wana mention. Kwa Watanzania wengi wamekuja chini kwenye comment na kumkomentia kwamba mwanadada, hii mbuga au hilo jina ambalo mnalitumia limetoka Tanzania na ni mbuga ambayo watu wengi tunaiheshimu na imetuletea kufahamika zaidi kimataifa kutokana na wanyama wazuri wanaopatikana katika mbuga hiyo ya Serengeti. Rihanna anaingia tena kwenye moja ya story za Fresh Style siku hii hapa ya leo tangu unfollow mtandao wa Tidal ambao tunajua ndio management yake, na mtandao huo uko chini ya Jay-Z ambaye ndo manager wa Rihanna. So Rihanna ameingia katika beef la kimaendeleo na Jay-Z tangu unfollow mtandao huo, lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni baada ya yeye kufollow mtandao wa Spotify ambao tunajua una beef na mtandao wa Tidal ambao unamilikiwa na Jay-Z. Kwa design fulani hivi kama Rihanna anajitoa katika management ambayo ni ya Jay-Z na kujipeleka katika management nyingine. Na kwenye Star of the Day siku hii hapa ya leo nakuletea Harmonize kutoka WCB Wasafi, msanii ambaye anafanya vizuri sana chini ya lebo hiyo. Na nikwambie tu Harmonize hivi majuzi alitambulisha lebo yake mpya ama gang yake mpya ambayo inaitwa Konde Gang, ambapo watu wengi wamekuwa na maswali na maoni tofauti tofauti na maneno mengi yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Maybe Harmonize anaondoka WCB Wasafi kwa sababu hiyo rumors zilikuwepo hivi miezi miwili iliyopita kwamba Harmonize amejitoa WCB Wasafi, ndio maana alikuwa haonekani kwenye tamasha la Wasafi Festival, lakini aliamua kuvunja ukimya na kusema kwamba yeye hajatoka Wasafi na vitu kama hivyo, lakini ameendelea mbele na kuamua kumleta Kiuchila kwa namna nyingine, na amefanya naye baadhi ya collab ambazo tunaona sasa hivi zinaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ameamua kutambulisha hiyo lebo ya Konde Gang, ambapo watu wengi tumekuwa na maswali na vitu vingi kwamba yeye bado yuko katika lebo ya WCB Wasafi, vipi afungue lebo nyingine ambayo ni ya Konde Gang, na ana mipango nayo mingi sana ya maendeleo. Kwa hiyo maswali yapo mengi sana na hamna mtu anayejua zaidi ya kwake yeye mwenyewe na management yake. Tunaendelea kumzungumzia Harmonize kwa kubwa zaidi baada ya kufikisha na kupokea tuzo ya 1 million subscribers kupitia mtandao wa YouTube, ambapo Harmonize ameamua kutoa shukrani zake za dhati kabisa kwa mashabiki zake na pia kwa uongozi wake mzima, nikiwa namaanisha management yake. Lakini kwa ukubwa aliamua kumshukuru Diamond Platnumz baada ya kuwa ni mtu pekee ambaye anamuinspire vikubwa katika kufanya kazi zake na pia amekuwa akimshika mkono na kumsupport. Kwa hiyo kwenye Instagram page yake Harmonize aliamua kuandika maneno ya kumshukuru Diamond, lakini pia aliamua kujisema kwamba yeye ni mwana Afrika wa nne katika wa Afrika ambao washai kupokea tuzo za 1 million subscribers kutoka YouTube, ambapo alijitaja wa kwanza kuwa Diamond Platnumz, wa pili kuwa Yemi Alade na watatu kuwa Davido na wa nne kuwa yeye. Kwa hiyo na yeye amejiona katika top class ya watu ambao wana mafanikio makubwa kabisa Afrika. Endelea kuwa check Sell and Buy ili wao wasimamie mchongo mzima kabisa wa kukuuzia na kununua bidhaa ambazo ziko used. Hii website na namba ambazo zinapita chini ya skrini yako ndo namba sahihi, na hao jamaa wanapatikana Tabata. Kwa hiyo endelea kuwacheki ili kila kitu ambacho wewe unakitamani kununua au unatamani kukiuza kikae sawa. Endelea pia kunicheck mimi kupitia mtandao wangu wa Instagram kama Kido141, na pia endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Triple Updates, alafu kila kitu kinakuwa kinakaa sawa, kwa sababu tunakupa mambo mazuri ambayo wewe yanakuhabarisha na kukuburudisha at the same time. Until next time, bye bye.